To sing your praises. I'm so glad you're
Wastahili Bwana, tunasema wastahili Yesu, peke yako Bwana, peke yako Mfalme, tunasema wastahili Yesu, wastahili Mfalme. Tunainua mikono yetu Bwana tukisema wastahili. Oh, oh. Imba hallelujah, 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 amen, amen, amen. Tunasema hallelujah, hallelujah Bwana, hallelujah Mfalme, hallelujah Jehovah Shammah, Jehovah Rapha, Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, Jehovah Shalom, Jehovah Shammah. Tunasema hallelujah, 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 hallelujah. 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 Amen. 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 Imba hallelujah. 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 Oh Bwana, hallelujah. Tunasema hallelujah, hallelujah. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana. Jina lako limeinuliwa Bwana. Oh, hallelujah, hallelujah. Hii ni haja ya moyo wangu Bwana, hii ni haja ya moyo wangu. Tunaweza tukaimba wote, hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Mwambie Bwana, hii ni haja ya moyo wangu asubuhi ya leo. Hii ni haja ya moyo wangu. Paza sauti yako kwa Bwana, mwambie hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu. Mwambie mfalme, hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo kukaa nawe, oh, kukaa nawe, kukaa nawe.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kukupa nafasi ya thamani. Nenda mbele za Bwana, fungua kinywa chako, mwambie Bwana, nakushukuru kwa kuniamsha, nakushukuru kwa kunipa nafasi kuingia nyumbani mwako. Zaburi ya 95 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Biblia inasema njoni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi, kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Tunakutukuza Bwana, umetutetea, umekuwa pamoja nasi, umetupigania usiku wote e Bwana, umetujalia kwa neema yako njiani mwote e Mungu, umetuleta mahali hapa kuja kukuabudu. Tunakushukuru hata kwa ajili ya mtoto wako ambaye umemwamsha salama, ameweza kufungulia redio pale alipo, ameweza kufungulia YouTube, kuweza kutembea pamoja nasi katika ibada hii ya alfajiri. Tunakutukuza e Bwana, ni wewe peke yako Mungu mkuu, si kwa nguvu zetu, si kwa uweza wetu, sio kwa akili zetu. Umetutetea e Bwana, tumefikishwa na wewe, tumeletwa na wewe kwa ajili ya shauri lako, nami nakutukuza e Mungu. Wengine wametamani kufungulia redio lakini hawawezi. Wengine wametamani lakini hawana hata hizo redio. Wengine wametamani lakini simu wanazo hawana megabyte. Wengine wametamani e Bwana kwa namna mbalimbali wamekwama. Umetupa nafasi hii e Bwana kuja nyumbani mwako kusikia neno lako, kujifunza. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu. Pokea heshima e Bwana, pokea utakatifu. Umetulinda usiku wote e Bwana, umetutetea ijapo wengine ni wagonjwa, lakini umekuwa pamoja nao. Wewe ni Mungu usiyeweza kufananishwa, ni Mungu mkuu e Bwana, kama anavyosema Zaburi, anavyosema Daudi katika Zaburi, ninakufanyia shangwe, wewe ni mwamba wa ushindi wangu, wewe ni ngome yangu, wewe ni mwamba wa wokovu wangu. Ninakuja kwako Bwana kwa shukrani. Ni neno jema kukushukuru wewe na kuliimbia jina lako wewe uliye juu. Pokea shukrani zangu, pokea heshima, japo Bwana siwezi kukushukuru ipasavyo, lakini Bwana nilipo ni kwa sababu wewe upo e Bwana. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, ninakutukuza kwa kuwa unanipenda. Saa hii e Bwana, usiniache Mungu, uwe pamoja nami katika jina la Yesu, uwe pamoja na watoto wako. Asante kwa kuwatetea hata wale ambao wanapita kwenye changamoto mbalimbali, wakiuguza, wakijiuliza wanafanya nini. E Mungu, wapatie majibu maadamu wamesikia kipindi hiki, maadamu umewajalia kufika katika ibada, maadamu umewajalia kwa namna yote, katika nchi yote na katika mazingira yoyote. Jitwalie utukufu e Mungu mwema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kuomba, mwambie Mungu akusaidie kung'oa chochote ambacho shetani amepanda usiku, amepanda kwenye nyumba yako, amekusudia kifanyike. Ng'oa, ng'oa. Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 13, kama pando hajalipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Ng'oa chochote ambacho amewaza adui kwenye maisha yako leo, kwenye siku yako, alichokipanda usiku, amepanda kwenye ndoto ambazo ulikuwa unayumba usiku, yamkini alikuwa anapanda kitu. Mwambie Bwana, ninaking'oa hicho kilichokuwa kimepandwa. Ng'oa kwa watoto, ng'oa kwa mke, ng'oa kwa mume, ng'oa kwenye kazi yako, ng'oa kwenye biashara yako, ng'oa kwenye siku hii ya leo, ng'oa chochote ambacho adui amekipanda, ng'oa kwa jina la Yesu. Ng'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu. Tunang'oa chochote ambacho adui alikipanda kwa neno, kwa hila, tunang'oa kwa ndoto, amepanda mawazo mabaya, amepanda mashaka, chochote ambacho amekusudia kifanyike leo ambacho si cha kwako, tunang'oa, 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 tunang'oa chochote ambacho waliwaza adui, waliipanga vikosi kwa ajili ya siku yangu, ninang'oa e Bwana, tunang'oa e Mungu, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya watumishi wako, tunang'oa, tunang'oa alichopanda ili kitokee kwenye nchi hii ya Tanzania, tunang'oa, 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 tunang'oa mikakati yote ya adui ambayo imepangwa usiku, imepangwa jioni, tunaing'oa, tunaiharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunang'oa, tunang'oa kichwa ambacho kinataka kusimama kama kizuizi tusipokee neno la Bwana, tusipokee kukaa na Bwana, tunang'oa, tunang'oa. Ni haja ya moyo wangu nikae na Bwana, ni haja ya moyo wangu nitembee na Mungu, ni haja ya moyo wangu nikutane na Mungu siku ya leo. Ni haja hicho alichokipanda adui, ninaking'oa, ninaking'oa, ninaking'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninang'oa ambacho adui amekusudia kitokee kwa mtoto wa Mungu, kwako, popote ambapo alikusudia, hapo nyumbani amekusudia uyumbe, amekusudia uyumbe, amekusudia usipate hicho Ambacho natakiwa kupata, ninang'oa, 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 ninang'oa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uaminifu wako Mungu ukaonekane, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Wakati umesimama, nikuletee salamu kutoka kwa mchungaji Kimaro. Tumewasiliana naye akiwa kule Kongo. Huduma inaendelea vizuri na wakati mwingine wanafanya huduma asubuhi, tena wanakuja wanafanya na jioni. Wana mkutano mkubwa huko kule, na moja ya jambo ambalo ameniambia niwashirikishe, ameshangaa kuona kwenye uimbaji wa mahali pale kwaya za jeshi zinakuja kumwimbia Bwana na wanaimba mpaka wanagaragara. Anasema nilishindwa kuvumilia. Ni kama vile akajiuliza, mimi ni nani hata nisimsifu Mungu ipasavyo? Bwana asifiwe sana. Hebu tuende mbele za Bwana tumuombee mchungaji na good luck Mushi, mtumishi wa Mungu ambaye wako naye kule kwenye huduma yote. Mungu awalinde katika neno, katika tendo. Hebu wapeleke mikononi mwa Bwana, wapeleke mikononi mwa Bwana huku naomba pia Mungu usinipite leo. Amen. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru kusikia ushuhuda huu kupitia mtumishi wako, maneno na namna yote ambayo umeamua kujitukuza kupitia askari, umeamua kujitukuza kupitia watu. Mungu, unazidi kutufundisha kwamba sisi ni vyombo vya kukusifu wewe na kuabudu. Tunapoona wengine wanafanya ambao hatukufikiri kwamba watafanya, tunakuajabia, tunanyenyekea, tunakuabudu, tunakutukuza. E Bwana, pokea sifa kwa ajili ya mikutano ile inayoendelea. Mungu wa mbingu na nchi, tunamuinua mtumishi wako, endelea kumpaka mafuta, endelea kumpaka mafuta na goli lake, endelea kumpaka mafuta na mchungaji yule na uongozi ule Bwana wa ile mikutano, tunaikabidhi mikononi mwako. Tunakupa sifa na utukufu tunaposikia matendo makuu ambayo unayafanya. Asante Yesu Kristo, asante kwa matendo hayo makuu. Wapake mafuta, wape usemi, wajue cha kusema, wafikiri cha kusema. Roho Mtakatifu sema pamoja nao, Roho Mtakatifu wafundishe, Roho Mtakatifu atamia kusanyiko, atamia kundi lile, uaminifu wako uonekane, nguvu zako zionekane katikati ya kundi lile. Bwana Yesu, sema na watu, tuhudumie Bwana, hudumia watu wa mahali pale. Sema Bwana na watu wa vitongoji vya karibu, achilia upako wa ushuhuda wa miujiza, watu wafunguliwe, watu wapone, watu wapewe mabadiliko kwa jina la Yesu, na wao wainue kiwango kingine watumishi wako kwa jina la Yesu. Kwa kanisa la mahala pale, panda kusudi lako, panda shauri lako, panda e Bwana, kwa jina la Yesu. Nakataa visasi juu ya mke wake, juu ya familia yao. Tunavunja roho za visasi, roho za mashambulizi, roho za mpinga Kristo. Achia maisha ya watumishi wa Mungu, achia nyumba zao, achia mke wake, achia huduma hii, achia kwa jina la Yesu. Roho za vita, achia kwa jina la Yesu. Nasi tunanyenyekeza kwako Yesu Kristo, sema nasi, sema nasi asubuhi ya leo, usitupite. Pake mafuta mabichi mtumishi wako e Bwana, pake mafuta mabichi mtumishi wako e Bwana, mtumishi wako Mgogo, pake mafuta mabichi e Bwana, sahihi kwa ajili ya kusema na kanisa, kusema na watu wako maeneo na maeneo na mahali hapa Bwana, tukuone, tukuone Jehova Shama, uaminifu wako kathibitike, nasi tunakaa mbele zako tupate neno la kutufaa kwa ajili ya siku hii katika jina la Yesu Kristo. Situpite Mungu mwema, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, tumejiweka mikononi mwako tupate utulivu wa rohoni wa kukusikia, wa kutembea na wewe katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi mengi. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Pigie tena Yesu makofi wakati mtumishi wake anakuja. Amen. Amen. Basi nimkaribishe tena mtumishi wa Mungu. Karibu mtumishi kwa ajili ya ujumbe wa neno.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Umeamka salama. Tunamshukuru Mungu ambaye ameturuhusu tena. Kama kawaida yetu tunaanza na nini? Kumpongeza jirani yako, mwambie hongera kwa kuamka asubuhi. Mungu akubariki sana, hongera sana. Umeshinda majaribu, maana mwili ulikuwa unakataa kuamka, lakini ukaulazimisha, ukauleta mahali hapa. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunaendelea na somo letu ambalo tumekuwa tukiendelea nalo lenye kichwa kinachosema madhara ya dhambi. Tumekuwa na mistari ambayo imekuwa ikituongoza, ambayo ni mistari mikuu toka waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Lakini jana nilikuahidi ya kwamba leo tutaongeza mistari tena kutoka kitabu kile cha Yoshua mlango ule wa 7 mstari ule watarekebisha kidogo pale, mstari ule kuanzia 19 mpaka 26, mstari 19 mpaka 26 ni habari za Yoshua na jeshi alilokuwa ameliunda. Kwa sababu mistari ni mingi, nisome mistari tu michache toka ule mstari wa 19 alafu nitaruka, lakini wewe ukipata nafasi utasoma yote. Yoshua 7:19 anasema, Yoshua akamwambia Akani, mwanangu, nakusihi umtukuze Bwana Mungu wa Israeli, uungame kwake, uniambie sasa ulilolitenda, usinifiche. Akani akamjibu Yoshua akasema, kweli nimefanya dhambi juu ya Bwana Mungu wa Israeli, nami nimefanya mambo haya na haya. Nilipoona katika nyara joo zuri ya Babeli na shekeli 200 za fedha na kabari na ya dhahabu uzani wake shekeli 50, basi nalivitamani nikavitwaa. Tazama, vimefichwa mchangani katikati ya hema yangu, na ile fedha chini yake. Basi Yoshua akatuma wajumbe, wakapiga mbio mpaka hemani, na tazama, vile vitu vilikuwa vimefichwa hemani mwake na ile fedha chini yake. Wakavitoa kutoka hapo katikati ya hema, wakavileta kwa Yoshua na kwa wana wa Israeli, nao wakaviweka chini mbele za Bwana. Kisha Yoshua na Israeli wote pamoja naye wakamtoa Akani mwana wa Zera na ile fedha na lile joho na ile kabari ya dhahabu na wanawe na binti zake na ng'ombe zake na punda zake na kondoo zake na hema yake na vitu vyote alivyokuwa navyo, wakavileta juu hata bonde la Akori. Yoshua akasema, mbona umetufadhaisha leo hivi? Bwana atakufadhaisha wewe leo. Ndipo Israeli wote wakampiga kwa mawe, kisha wakawateketeza kwa moto na wakawapiga kwa mawe. Kisha wakakusanya juu yake chungu kubwa ya mawe hata leo. Na Bwana akaacha ukali wa hasira yake. Kwa sababu hiyo jina la mahali pale likaitwa bonde la Akori hata hivi leo. Tuombe. Mungu wetu, uko tayari kusema nasi kwa mistari hii. Njoo useme na watoto wako walioko mahali hapa, walioko majumbani, wote wanaotusikiliza. Una ujumbe kwa ajili yao asubuhi ya leo. Ongea nasi Bwana, tuko tayari kukusikia. Roho yako Mtakatifu aliye mwalimu atufundishe. Katika jina lako Yesu Kristo Baba tumeomba, wote tuseme amen. Amen kanisa. Nimekupa mistari mingi, lakini nataka tupate pointi moja pale. Niligusa kidogo jana jioni wakati tuna summarize mahubiri tuliyokuwa nayo jana, kwamba bado tunaendelea kueleza ubaya wa dhambi. Tunapoyaeleza madhara ya dhambi na ubaya wake, nataka ufike mahali uelewe. Jana nilisema dhambi ingekuwa inamletea madhara peke yake mtenda dhambi, wakati mwingine tungesema mwacha pambane na hali yake. Lakini nikasema tatizo la dhambi, mtu akiifanya madhara yake yanawakuta na wasiokuwemo. Ni kweli jehanamu utaenda peke yako, lakini yale madhara ya dhambi yatawakuta na watu ambao hawakuwepo. Sasa hebu niambie, tumesoma kisa hiki ambacho nilikieleza jana kwa ufasaha kwamba Yoshua amechagua wanajeshi wenye sifa, amechagua wanajeshi aliowaamini ya kwamba kupitia hawa wanaenda kushinda vita. Na kweli walipokwenda Yeriko walishinda. Nguvu ya Mungu ilikuwa pamoja nao.
Na maandiko yanasema waliporudi walirudi kwa kishindo, lakini katikati yao kumbe yuko mtu ambaye alikuwa mwanajeshi sio mwaminifu. Wakati wanakusanya vitu vya mateka wanavileta, yeye akasema haiwezekani kwamba hivi vitu vyote tupeleke kwa Yoshua. Nilikwambia jana, akachukua vingine kwa siri akavificha, akajua hakuna mtu anaye anaona, lakini hakujua ya kwamba jicho la Bwana lilikuwa pamoja nao. Haleluya. Siku zote nawaambia watu, huwezi kujificha kwenye macho ya Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kufikiri unaweza ukajificha mbele za Mungu asikuone ni mawazo finyu, na ndio yaliyomsumbua Adamu. Adamu amefanya dhambi, alafu Mungu anamtafuta, alafu anaenda eti kujificha kwenye vichaka vilivyopandwa na Mungu mwenyewe. Yaani Mungu ndiye mwenye kupanda ile bustani, anafahamu miti yake yote, alafu Adamu anaenda kujificha humo humo. Kilichomchanganya Adamu, anaona sauti ya Mungu inamwita, alafu sauti inamfuata kwenye kichaka alichojificha. Anauliza, Adamu, uko wapi? Nafikiri wote mmewahi kucheza michezo ya wakati wa utoto, ile ya kujificha. Unaenda unajificha mahali, alafu mwenzako anakutafuta. Ulikuwa unajisikiaje unapona mwenzio anauliza uko wapi, alafu amenyoka kwenye kichaka kile kile. Uko wapi? Mbona sikuoni? Mwisho unaamua kujitokeza tu kwamba mchezo uanze upya, huu umeshaharibika tayari. Sasa Adamu na yeye amejificha kwenye kichaka, anashangaa sauti inamfuata mahali alipo. Inauliza, Adamu uko wapi? Mungu anapouliza uko wapi, haimaanishi hamuoni. Anataka kujua Adamu anajua Mungu anajua mahali alipo. Ndipo mwisho Adamu akaona hii sasa hamna cha kujificha, mbona sauti inanifuata? Akaamua kuondoka. Akasema ni kweli niko hapa, tumefanya kweli kabisa. Mungu anauliza umekula yale matunda? Badala ya kusema yes tumekula, tusamee, anaanza kuachia kesi kwa mke wake. Anasema ndio, lakini aliyesababisha ni huyu, huyu aliyeniletea ndiye kasababisha haya yote. Lakini pointi yangu hapo, huwezi kujificha mbele za Mungu. Haya mawazo ya Akani ya kwamba hakuna Mungu anayemuona yalikuwa ni mawazo finyu. Mungu anasema kuna dhambi katikati yenu. Na Yoshua anasema jamani, hii vita tulioshindwa sio hivi hivi, iko dhambi katikati yetu. Nani aliyefanya? Akani ananyamaza kimya, wakati anajua alichokifanya hakiko sawa. Anajua alichokifanya ndio kimesababisha. Amenyamaza kimya mpaka Yoshua anaanzisha msako. Unaanza msako, inagunduliwa dhambi iko na wana wa Zera. Ndipo wanaitwa wana wa Zera. Nani aliyefanya dhambi katikati yenu? Akani amenyamaza kimya. Ndipo bado msako unaendelea, wanakuja kugundua dhambi imefanywa na Akani. Ndipo amewekwa kwenye kibano kwenye mstari tuliosoma. Yoshua anasema sasa, mwanangu, mtukuze Bwana, eleza ulilolifanya. Anasema oh, kweli ni kweli, nimeiba joho na shekeli na vitu mbalimbali, nimebeba vimefichwa mchangani. Yoshua, unajua hakuamini mawazo yake. Unajua wako watu ambao tunawaamini sana, tunawaamini kiasi kwamba tungejua mambo wanayoyafanya. Hebu mwangalie jirani yako, unamuonaje? Bonge la mtu wa kiroho, si ndio? Mtu wa kiroho kabisa unapomwangalia kabisa, lakini Mungu anayajua maisha yake. Yaani huwezi kumficha Mungu. Unaweza ukawaficha wanadamu, lakini sio Mungu. Amen. Amen. Hebu mafundi nipeni monitor yangu siipate hapa. Kwa hiyo Mungu anafahamu kila kitu. Kila kitu kuhusu wewe anakifahamu, na ndio maana huwezi kujificha. Siku moja nisema kujificha ukifikiri Mungu hawezi kukuona, hiyo ni akili ya chawa. Unajua chawa anafikiri akijificha kwenye nguo yako yeye ni mjanja kuliko aliyenunua nguo. Anajificha kwenye mkunjo, yuko hapo ananyonya damu, anajificha, ananyonya, anafikiri ana akili.
Kumbe mwenye nguo wakati mwingine hata hana habari, wala hawezi kutumia nguvu kubwa kumtafuta chawa. Dawa anayoifanya ni kuchukua tu sufuria, weka maji yachemke, tafuta ile nguo, weka mle ndani. Chawa mjanja anajengwa ye mwenyewe kwamba nilikuwepo. Huwezi kuwa na akili kuliko mwenye nguo. Kwa hiyo mbele za Mungu hakuna anayeweza kujificha. Ndio maana Daudi anasema niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikienda wapi? Hata baharini upo. Nikienda huko upo. Nikienda wapi upo. Maana yake yeye Mungu, unajua Mungu ni wa ajabu sana kwa sababu yeye kila mahali yupo. Amen. Sehemu zote yupo. Sisi wanadamu ndio tunasema kule, pale, hapo, wapi. Yeye Mungu hana kule. Leo sisi tunahubiri hapa, yuko pamoja na sisi. Kuna watu wanahubiri sehemu nyingine, yuko pamoja nao. Kuna watu wanaomba Ulaya, yuko pamoja nao. Kuna watu Mungu yeye hana kule wala pale. Sisi ndio tunasema kule, pale. Yeye mahali popote yupo. Kwa hiyo chochote tunachokifanya, tunakifanya tukiwa kwenye kiganja cha mkono wake. Kwa hiyo huwezi kujificha. Ni kama vile mama anayekaanga samaki kwenye kikangio, ameweka samaki wake watano, alafu usikie anasema baba, sijui samaki mmoja ameenda wapi, walikuwa watano humu, alafu nashangaa wamebaki wanne, sijui mmoja ameenda wapi. Hivi baba, kama una akili sawa sawa, ni swali gani la busara la kumuuliza mama? Swali ambalo litatunza mahusiano yenu na yeye. Anasema samaki wale watano, mmoja simuoni, wamebakia wanne. Swali la busara la kumuuliza mama ni kumuuliza, je, chumvi ilikuwa imekolea? Vipi, wameiva vizuri? Maana anajua alikoenda, tunajua alikotorokea. Hawezi kwenye kikangio. We sema tu ukweli, umeonja chumvi, umeonja kama yuko sawa sawa. Anatorokaje kwenye kikangio? Sasa kufikiri unaweza ukajificha mbele za Mungu, hayo ni mawazo finyu. Kwa sababu kila hatua zako, unajua vinyozi na ujanja wao wote hawajui amekunyoa nywele ngapi. Ndio maana wana bei ya jumla. Lakini vinginevyo wangesema huyu mwenye nywele 10,000 kiasi hiki, mwenye nywele 200,000 kiasi hiki, wenye vipara wangepona. Lakini sasa unyoe kidogo, unyoe sana, bei ni ile ile. Kwa nini? Hawana uwezo wa kuhesabu nywele. Lakini Biblia inasema Mungu amehesabu mpaka nywele zetu, anazifahamu, kila kitu kiko wazi mbele zake. Sasa leo Yoshua amemtuma mtu akapigane, anaiba vitu, alafu anafikiri Mungu hamuoni. Anarudi, wanauliza nani aliyefanya, amenyamaza kimya. Mpaka msako unamkuta Akani. Ndipo wanamwambia jieleze, anajieleza, lakini too late, ameshachelewa. Dhambi tayari inaanza kutafuna, imetafuna wanajeshi wasiohusika. Alafu baadaye mistari tutakwenda kusoma inasema wakati wanamchukua Akani, hawakumchukua peke yake, wakachukua na watoto wake na mahema yake na kondoo zake na ng'ombe zake. Sasa tuulize swali, hivi ng'ombe zilikuweko wakati anaiba? Mbuzi zilikuwepo? Watoto wake walikuwepo? Wameingia kwenye dhambi ya mtu ambaye hahusiki. Mtu ambaye hahusiki tayari imekamata hata wasiohusika. Watoto wanapigwa mawe, watoto wanateseka, watoto wanachoma moto kwa dhambi ya baba yao. Ndio maana jana nilikwambia, tunaposema badilisha maisha yako, badili mfumo wa maisha yako, hatumaanishi tu ukusaidie wewe, lakini na watu wanaokuzunguka wafaidi. Unajua, ngoja nikwambie maneno ambayo inawezekana hujawahi kuyasikia. Kila unalolifanya duniani ni mbegu. Ndio maana Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Ndicho atakachokivuna. Kila unalolifanya duniani ni mbegu. Siku moja nilikuwa namwambia baba mmoja, Alipiga mtoto wake kisa amepata mimba nje ya utaratibu. Fukuza kabisa na panga. Sitaki nikuone hapa nyumbani. Hey, hey, hey. Yule binti akaja, akasema mchungaji, nimelikoroga. Nini? Kuna kijana aka ndipo aka. Kwa hiyo hapa nilipo mimi ni okay. Kwa hiyo baba amenifukuza, hataki hata kuniona nyumbani. Kwa hiyo natakaje? Naomba ukaniombee kwa baba. Nikasema sawa, twende. Tunafika pale, alipotuona tu kachukua panga akasema, mchungaji, mchungaji, kwa usalama wako sitaki kuona shetani huyo, sitaki kumuona. Ukitaka tuongee, toa huyo mdudu hapo. Nikamwambia sawa binti, hebu baki hapo, ngoja kwanza niende. Akasema kwa sababu mimi naweza kucharanga mapanga hata we mchungaji. Nikasema hamna, hiyo mikwara tu huwezi, ngoja tuingie ndani. Tukaingia ndani. Nikamuuliza swali moja tu la ufahamu. Nikasema naomba rudisha mawazo yako wakati wa ujana wako. Nikasema kuna mabinti wowote uliowahi kuwapa mimba? Akashituka. Nikasema nataka kujua kuna mabinti wowote. Akasema swali gani hilo? Nikasema ni swali limeeleweka, ni Kiswahili, sijaongea lugha ngumu, ni lugha nyepesi. Nikasema kichwa chako kina uwezo wa kurudi nyuma. Akasema hebu rudisha mkanda nyuma. Kuna mabinti wote uliowahi kuwapa? Hiyo mchungaji, niseme tu ukweli, watatu. Na wale wote katika hao watatu ndio mmoja wapo ni mama uliyemuoa? Hapana, hakuna niliyemuoa. Kwa hiyo wote uliowapa mimba ukawakataa. Na ulipowapa mimba nyumbani kwao waliwawekea sherehe. Akasema waliwafukuza, wengine walikuja kwa bibi zao, si wengine nani. Nikasema umetambua sasa aliyesababisha mpaka mtoto wako anapata haya? Nikamwambia kila unachokifanya ni mbegu. Wewe umechezea watoto wa watu, alafu wa kwako ulifikiri atakuwa salama. Na wengine vijana mko hapa, unaharibu watoto wa watu, unafanya dhambi hizo, unafikiri ni jeuri. Rafiki, unapanda mbegu na wewe utakuja kupata vitoto vya kike, watavishughulikia. Alafu wakivishughulikia usitoke na panga, ujue ni wakati wa kuvuna maepo uliopanda, ni wakati wa kuvuna mpunga ulioshughulika nao. Ndio maana tunasema kila unachokifanya unapanda mbegu. Tunaposema uishi maisha matakatifu, tunamaanisha ya kwamba hayo maisha matakatifu ni faida kwako na kwa kizazi kijacho. Ukifanya uhalifu, huo uhalifu hautaisha. Soma maandiko. Mungu anasema ubaya uliofanya hautatoka nyumbani mwako. Maana yake nini? Maana yake ile dhambi unayoifanya leo, unajidai ni mjanja, unaharibu watoto wa watu, unawapa mimba, unakataa, wengine mpaka unasema wakatoe, wengine si mpaka wakafanya hivi. Unafikiri ni jeuri, itakuja kukugharimu. Ndio maana mchungaji hapa ametuongoza kwenye maombi ya kung'oa. Hebu tufike mahali tung'oe zile mbegu mbaya tulizozipanda kabla vizazi vyetu havijaharibika, kabla watoto wetu hawajaharibika. Tumwambie Mungu, ni kweli tulifanya maovu, tulifanya vitu vingi ambavyo tulipanda bila kujua, sasa tunaving'oa katika jina la Yesu. Lazima uving'oe. Muulize jirani yako, historia yako iko sawa sawa ndugu? Kuna historia zao mbaya na hata hujawahi kutubia, mpaka wakati mwingine unajisifia, enzi zangu mimi nilikuwa wembe, enzi zangu mimi binti akakatiza mbele ameenda, enzi zangu mimi hakuna mwanaume ambaye alikuwa anamshindwa, nimechuna sana. Umechuna sana eh? Ulifikiri dhambi imeishia hapo? Rafiki, ndio maana ninayaleta haya masomo kwa kujilipua, ili kusema kila kitu, tuponye kizazi kinachokuja, tuponye watu wanaokuja mbele, tuponye. Kuna watu wanachukia mahubiri kama haya, wanasema ni mahubiri ya kishamba, mahubiri ya kishamba. Sawa, wacha tuhubiri kishamba, tukuponye mstaarabu, tukusaidie. Maana kuna wengi hawapendi mahubiri kama haya, wanasema haya ya kishamba shamba. Sawa, kwani vitu kutoka shamba haviliwi mjini? Mahindi unayotafuna ulilima wewe?
Mihogo mnayokula barabarani mlilima nyie, yametoka shamba yakaja mjini. Pokea na injili hii kutoka shamba ije ikuponye, iponye familia yako, iponye maisha yako. Wewe unataka injili za kisoseji sausage, naleta mihogo. Unataka injili za kisoseji na mikate mikate? No, naleta mahindi ya kuchoma. Ukiona hayanogi kamulia ndimu, lakini ujumbe huu uponye maisha yako. Kwani ni kwa sababu tunataka tuandae kizazi kipya kutokea kwako. Kizaliwe kizazi cha watakatifu, kizaliwe kizazi chenye matumaini. Kwa sababu hiyo dhambi unayoifanya leo unajiona jeuri, unapanda. Unafikiria Akani angejua kuiba kwake majoho kutamaliza watoto, kuiba kwake majoho kutamaliza ng'ombe zake na mbuzi, unafikiri angebeba? Hakuwa na mbele. Alitaka siku atakapotoka na majoho kutoka Babeli apite aseme, hili joho, mambo ya vita, mambo ya vita. Katoka na vitu. Watu wamekuamini, alafu wewe unaanza kufanya ujinga ujinga. Juzi kati pale nimesema kampuni yako imekuamini sana. Kampuni yako inakuona wewe ni mtu wa maana. Benki yako inakuona wewe ni mtu wa maana. Nchi yako imekuona wewe mtu wa maana. Lakini kumbe ndani yako umebeba moyo wa uhalifu. Wanafikiri wako na mtu pale kazini, kumbe wako na kibaka. Kila kitu kikikaa vibaya kimeondoka. Pesa hazieleweki vizuri zimeenda. Kameenda. Alafu nakuja hapa, karudishe pesa za watu. Karudishe vitu vya watu hapa. Hatutaki kuona macho yako nalolembua. Tunatamani utakatifu toke ndani. Utakatifu wa ndani ya maisha yako. Unamdanganya nani? Ndio maana tumeleta injili yenye mkao wa msako. Inafanya msako mtu baada ya mtu. Naenda makanisa mengi siku hizi utukufu wa Mungu ulishaondoka. Imekuwa ikabodi. Hakuna uwepo wa Mungu unaotembea, hakuna nguvu za Mungu zinazotembea. Unajiuliza utukufu umeenda wapi? Lakini kumbe kuna watu wanalea madhambi ya mle ndani. Na inafika wakati mwingine mpaka watumishi wa Mungu tunajaribiwa. Unaogopa kukemea dhambi, kisa watakunyima mkate, kisa watakunyima vibahasha, kisa zile message ambazo watu wanazipenda sana za imethibitishwa zitakosekana. Mimi nasema pote na pote zikosekane, lakini wasaidie watu, wasaidie watu kwa maisha ya kiroho. Na ndio maana shetani ni mjanja, akiona madhabahu iko sawa sawa anaitafutia namna ya kuikamata. Na kuna mtu ni cha pombe, kakuletea sofa za milioni 1.5. Cha pombe anakusomeshea mtoto wako. Cha pombe, ili siku ikitaka kusema nawa unakumbuka ada. Unataka kusema nawa unakumbuka zile sofa. Nawa unakumbuka TV alikuletea. Na wale unakumbuka hehe nitalivuruga hapa. Mwisho unapiga chenga, tuwe kama Paulo, kama Paulo alianzisha kazi Krete, alianzisha kazi kule. Tuwe kama Paulo. No, lazima tuseme ukweli. Haleluya! Mungu atatusaidia. Watumishi wa Mungu mnaonifuatia kwenye mitandao, usiogope. Aliyekuweka kwenye utumishi ni Mungu aliye juu. Yeye anajua una mahitaji yako. Yeye anajua shida zako. Yeye anajua atainua kunguru kutoka mbali, wataleta mkate. Atainua kunguru, watakutunza. Hata kama unaowahubiria wanaumia na mahubiri yako, wanasema utakula jeuri yako, waambie siri jeuri yangu nakula kwa Mungu aliyeniweka. Mungu aliyekuweka kazini kamwe haji kukuacha. Mtu mmoja alikuja kunitishia, anasema, unajua Mgogo, kwa injili yako hii utakuwa kufa njaa sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema nani akupe hela kwa injili kama hii? Tunatoka hapo umejeruhi mioyo yetu, umeturarua. Kuna mtu anakumbukaga. Nikasema kwa taarifa yako sifi njaa. Si umeona na kafiriji kapo manake sifi njaa. Na shiba na kula sawa sawa. Mungu hajawahi kuniacha. Anainua watu kutoka mbali. Juzi nilikuwa nahubiri Kigoma, mtu mmoja akatafuta namba yangu siku kwenye mitandao kaipata, ananiulizia, wewe ni Pastor Mgogo? Naambia Uko wapi sasa? Nasema nahubiri Kigoma huko. Oh, uko nahubiri huko? Unaweza tuma picha ya mkutano wako? Sasa wewe mbona usumbufu tena? Nikapiga baadaye nikamrushia. Sasa nimekubali unafanya kazi. Nimekaa dakika 2, 200,000 imeingia kwenye simu kwa njia ya Safaricom. Nimetuma sadaka yangu, hiyo imefika, isaidi yange kwa huduma. Kwa hiyo wewe ukiwa mbairi zinatoka Kenya, ukiwa mbairi zinatoka Marekani, ukiwa mbairi zinatoka mahali. Hii inanitia moyo ya kwamba nalipaswa kulinena neno bila kuogopa watu. Haleluya. Tusimame. Sasa mbona mnaandamana? Muulize jirani yako, hivi unajua saa ngapi sasa hizi? Nyie mnaniangalia tu, mimi naangalia na saa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe njoo tu jioni. Hii injili hii ni tembo. Tunakata kipande kwa kipande mpaka kufika Ijumaa ijayo. Sio ya wiki ijayo, kitakuwa kimeeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunaleta ujumbe huu ili tukusaidie. Umekazana na maombi tu, mniombee laana ziondoke, mniombee laana ziondoke, wakati we mwenyewe ndio laana mwenyewe. Kwa tunapofanya injili kama hii, unapotubu na kujiweka sawa na Mungu, kuna vitu vingine hata bila maombi vitayeyuka. Kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinazuia vitaondoka. Maana kikwazo cha baraka yako ni dhambi unazozifanya. Wale ambao wanasema mchungaji niombee, omba kwa ajili yangu, inua mkono wako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako kuponya familia yangu, kuponya maisha yangu. Unanifahamu sana, maisha yangu yote yako wazi mbele zako. Umelituma neno lako ili kuleta uzima katika maisha yangu, ili kuleta baraka kwenye maisha yangu. Sababisha uponyaji kwenye maisha yangu, na kuja mbele yako kwa moyo wa toba, uweze kunisamehe, uweze kunitakasa. Ni kweli yako mambo mengi sijaenda sawa mbele yako. Yesu, nitakase kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa unaendelea kunisamehe. Napokea msamaha kwa imani. Amen. Chukua sadaka yako sasa. Chukua sadaka yako sasa ili tuweze kuomba kwa ajili ya hiyo. Chukua sadaka yako sasa tuweze kuomba kwa ajili ya hiyo. Mungu wetu ni mwaminifu, anaenda kukubariki. Jehova Mungu wangu ishie milele, watazame watoto wako hawa. Wako tayari kukutolea, wako tayari kuleta sadaka kwenye madhabahu yako. Mungu wetu umeshatusamehe nao, na sasa tunataka kutoa chochote kwenye madhabahu yako. Tunaamini kwa kutoa kwetu tunajiambatanisha na madhabahu, tunajiambatanisha na baraka zako. Hivyo Bwana, usituache watoto wako, tubariki katika jina lako Yesu. Nasi tunazipokea hizo baraka kwa imani katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Baba mchungaji, njoo tuachilie baraka.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakati mtumishi anapita kabla ya baraka, moja ya msukumo ambao na mimi ni kushirikisha ambao ameusema, kusudia unapokuwa popote, anakuona mtu akuoni, mwambie Mungu akutenge na dhambi za siri. Acha. Kuna sehemu ukiwa peke yako kuna vitu unavifanya sio. Hizi simu unazo zinaweza kukuondoa kwenye uso wa Mungu. Kusudia unachokituma au unachokipokea, unachokitazama ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Yeye aliye mlinzi wa Israeli aende pamoja nasi, akipangua kila hila na mkakati wa adui, akituongoza katika kweli yake. Siku yako ibarikiwe na Bwana, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi ukija kumtolea Bwana sadaka. Ukirudi tena kwenye morning evening glory jioni, Mungu akutunze mtoto wa Mungu. Karibu mtumishi.
Umeweka wimbo kinywani.
Sing your praises. I'm so glad you're